Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana idha rafa'a rasahu min arruku'i qala, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaponyanyua uso wake kutoka katika rukuu akisema, yani pale anapoinuka samia Allahu liman hamida, kisha alikuwa kuna maneno akiyasema, kuna dua akiiomba, nayo ni hii: Allahumma rabbana lakal hamdu, ewe Mola wangu wa haki, sifa njema zote zinakustahiki wewe. Mil'u samawati wa mil'u ardhi, zijae sifa njema hizo katika mbingu na zijae katika ardhi. Wa ma bainahuma, na baina yake katikati ya mbingu na ardhi. Wa mil'u ma shita min shay ba'da, na zijae katika sehemu yoyote unayoitaka mwenyewe, zijae sifa hizo. Ndugu zangu katika imani, hii ni baadhi ya sehemu ya dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiisoma pale anaponyanyuka katika rukuu. Baada ya kusema ile samia Allahu liman hamida, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisoma dua ndefu, lakini sehemu ya dua hiyo ni hii: Allahumma rabbana lakal hamdu mil'u samawati wa mil'u al-ardi wa ma bainahuma wa mil'u ma shi'ta min shay ba'da. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafahamu yaliyokuwa mazuri, na Allah atujalie katika wenye kuyatekeleza. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.